Pata ajali hapa ya treni ambayo ilikuwa imetoka Kigoma. Hapa ni kilomita 850, kwa maana kama kilomita 6 kutoka Tabora. Hii treni ilikuwa imetoka Tabora na ilikaribia kufika, lakini bahati mbaya imepata ajali. Kwa taarifa za awali ni kwamba kuna kipande cha reli kilikatika pale, ndio kimesababisha hii ajali kutokea. Kwa hiyo taratibu zinaendelea za kupeleka majeruhi hospitali pamoja na kuangalia kama kuna vifo vimetokea, pamoja na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa katika eneo hili. Tuko na viongozi wa wilaya, tuko na viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, kwa hiyo kila kitu kinaenda sawa.
Niwatoe wasiwasi tu Watanzania wote kwa ujumla kwamba hakuna madhara makubwa sana. Madhara yapo yamejitokeza, lakini tunaamini kwamba kwa hali ambavyo ilivyo sio madhara makubwa sana ya kuweza kutisha.
Tulivyofika Uvinza tulianza kuona hali sitofahamu, mara ilikuwa kama vile inayumba, lakini tukajua kwa sababu mimi ni mara ya kwanza napanda treni, nikajua ni hali ya kawaida. Tulivyokaribia kituo cha mwisho ili tuelekee Tabora mjini, nikasimama. Baadaye tukavuka, tumefika hapa Kilolo, tukaanza kusikia kama vile mtikisiko hapa Malolo, tukaanza kuona kama vile mtikisiko, kama vile nataka kuhama, breki kama vile zimekataa, kama vile kuna chuma kimekatika. Mwisho wa siku ikaanza kugawanyika moja baada nyingine. Taharuki kama unavyoona ajali huaga haiwagi ndogo. Manake watu wengi walianza kusema Mungu wangu, wengine wanaita wazazi wao, lakini mimi nikaanza kuwaza mke wangu, manake nilikuwa niko bewa tofauti na yeye. Kwa hiyo taharuki ikawa nyingi, mwingine anakulalia hata kama umesimama na amka na kushika, kioo kikawa ni kingi sana ndani ya behewa. Nimemwona amechanika hapa juu ya jicho karibu na nyusi za nywele hizi. Nikawa nimefanya mpango wa kumwandikisha ili aweze kukimbizwa kufanywa matibabu ya awali, lakini namshukuru Mungu tulikuwa na mtoto mmoja, yeye ameweza kuumia bega.
Mara ilivyotokea sisi hatukuielewa. Tumekuja kuona mshtuko wa kwanza, wa pili, wa tatu ndo tunaona tumeshafika chini. Kwa hiyo jinsi ilivyokuwa inatokea tulikuwa tunaiona kabisa labda hii leo itadondoka. Mungu akasaidia, lakini sisi tumepona. Kuna ndugu zetu wengine wamefariki, wengine wamekatika mikono. Mambo ndio haya yaliyotokea. Tulikuwa watu watatu, dada yangu mmoja na watoto wake wawili waliofariki, na hawa watoto wangu wawili hao mapacha.
Dada yuko wapi?
Dada ameshapelekwa hospitali.
Serikali imejipanga vizuri na mnaona tumeshaleta watu wa huduma ya kwanza, wale wote ambao wamepata madhara tumewapeleka hospitali ili wakapate huduma. Tumewapeleka Malolo pamoja na hospitali yetu ya mkoa ya Kitete. Kwa hiyo niwaombeni sana, kwa wale wanaotaka kuguswa basi sio mbaya tukiendelea kuwaombea wenzetu ili wapate nafuu haraka. Sawa jamani? Lakini serikali inawapendeni sana na hongereni sana, mmeonyesha mfano mzuri sana. Hakuna hata mtu amejitahidi hapa kusema nataka kupata kipato, hapana. Watu wote mnaona hapa, wananchi mnashughulika kushusha mizigo. Ingekuwa sehemu nyingine watu wameiba, nyewe mmekuwa watu wa mfano na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Hayo ndio maisha ya Watanzania, kupendana, si ndio jamani? Kwenye dhiki na faraja.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.